Jana umeumiza sana wawekezaji wetu kwa sababu Madrid alikuharibia, lakini najua moyoni ulifurahi kwa sababu timu yako pendwa Arsenal ilishinda.
Leo anakula.
Lakini pia Pamba, michezo ya nyumbani hii nayo ilikutoa kwenye reli, mkeka wa wiki ukawa umekufa kifo cha kawaida. Leo tuna mechi ambazo zinakwenda kuchezwa na sisi tuitamani tuweke mkeka wa leo, lakini pale YouTube tutaweka mkeka wa leo na kesho ili watu waweze kuuona, kwa sababu utakuwa mrefu, utaenda YouTube pale. Leo kwenye michezo ya leo kuna mechi ambayo ni Simba Sports Club wanamkaribisha Al Masry. Unampa nani?
Hiyo naweka over 1.5.
Okay, atashinda yoyote lakini 1.5. Mechi tu itoe magoli mawili.
Yes.
Sawa. Lakini huko kwenye UEFA Champions League leo Barcelona anamkaribisha Borussia Dortmund.
Double chance.
Double chance.
Yeah.
Ashinde yoyote au ashinde Barcelona na draw au ashinde
Nimesema double chance.
Double chance.
Yeah.
Basi sisi tunasema atashinda yoyote, si ndio? Haya. Lakini mechi nyingine ambayo inachezwa leo ni Paris Saint-Germain anamkaribisha Aston Villa.
Home to score.
Home team to score.
Yes.
Ina maana tuna uhakika Barcelona anaweza, Paris Saint-Germain anapata goli.
PSG. Yes.
Goli kuanzia moja au mbili.
Na kuendelea. Kuanzia goli moja na kuendelea.
Sawa, huo ni mkeka rahisi, lakini pia kesho Young Africans anakuwa mgeni wa Azam Sports Club. Nani ambaye unampa kwenye mchezo huo?
Away team to score.
Away team to score. Ina maana Yanga atapata goli.
Yes.
Sawa. Lakini pia kesho hiyo hiyo kutakuwa na mechi nyingine. Manchester United anakaribishwa na Olympique Lyon Europa hizi.
Away team to score.
Manchester pia atapata goli.
Yes.
Sawa, na mechi ya mwisho kabisa kwenye mkeka wetu ni Chelsea atakuwa mgeni wa ligi ya Wasazwa.
Chelsea anashinda.
Chelsea anashinda.
Chelsea win.
Sawa, huu ni utabiri wako na Martin Mwakiposa. Kama kawaida, yeye anasema ukishinda mnagawana, lakini ukichana hiyo ni yako, kwa sababu alikwambia chukua zako, changanya na za kwake.